Mkuu asikufukuze shule na watu wasijue kama wewe una ujauzito au ulikuwa una ujauzito.
Msaada gani huo ambao unaotaka kunipa?
Sawa, swali zuri. Mimi ninachokakitaka kwamba nikusaidie. Sasa na mimi wewe unisaidie, onyesha ushirikiano. Mimi ninachotaka wewe hapo unikubalie mimi tufanye hata mara moja. Nasubiri majibu.
Kwanza mwalimu geuka. Hivi unajua wewe ni kama babangu mzazi?
Nani baba yako? Mimi unifananisha na Msaswamadi mimi? Mimi baba yako? Sikiliza nikwambie. Hili swala wewe unachukulia simple simple sana. Lakini unajisahau kwamba wewe ni mwanafunzi. Sasa serikali ya saizi mtu akishashika ujauzito, halafu na mwanafunzi, kuanzia wewe na aliyekupa ujauzito, unaweza ukakosa shule, ukakosa mtihani na ukakosa mapenzi na ukakosa hiyo mimba. Nikueleze.
Wewe ni kama babangu mzazi. Sasa kwa hiyo nakwambia, hiyo tabia yako ya kuniambia mimi nikupe, siwezi nikakupa kitu chochote ambacho unachokitaka kwangu. Hivyo nikupe nini na utu uzima wako? Nikupe nini wewe?
Wewe hutaki kunipa.
Ndio ujiheshimu kwa hiyo.
Wewe Maisara, wewe. Wewe sikia wewe. Ngoja. Wewe si umenichokoza bea, ngoja. Sasa mimi hapa ndo namfuata Uchebe, ndo ninakuwa chawa. Nikueleze. Tunakupambia moto, tunakupalia moto mbwa wewe. Wewe kuninyima mimi. Twende. Sawa. Yaani mimi kuzimua tu na ninyima, afu maswala ni yazime utaki. Jamani, mfano wewe ndio muogo sawa. Muogo mwenzako amekuomba, sawa? Kwani mimi naomba. Wewe unakatalia mwenzako. Hivi wewe yeye atajisikiaje? Mfano wewe ndio amekuomba. Wewe unajisikiaje? Yule amechokoza bea. Wewe tulie. Ni tulieni. Nyinyi si mupo mmeshuhudia kilichoendelea hapa. Si mmesikia amenikatalia mimi kunipa. Sasa nyinyi tulieni. Mimi nilikuwa nina mazungumzo na wewe. Jana nilimtuma dogo fulani hivi aje nyumbani pale. Alisema alikukosa ulikwenda shambani. Kupandikiza mpunga. Sasa swala ambalo lipo, mimi bwana kusema ukweli, huyu mimi mwenzangu simuonea aibu na kuchana. Ni huyu shoga yangu, si mashoga.
Mimi na huyu mashoga.
Kwa hiyo mashoga.
Si mashoga.
Si marafiki, si marafiki.
Marafiki. Tulia. Sasa swala la msingi bwana Tausi, mimi nisikucheleweshe muda wako. Swala ambalo lipo mimi bwana, kiukweli kutoka moyoni na ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nakutafuta sana. Na mimi wewe umenivutia. Nilitaka tuwe na mahusiano kama utojali, lakini niwe mpenzi wako.
Unamjua vizuri binti?
Na ni Tausi?
Unamjua vizuri?
Hello.
Oh. Wa moto.
Wa moto.
Oh.
Mbona siwaelewi? Huyu anaongea anahitaji mimi.
Antivirus, antivirus.
Wewe unasema mimi nina moto. Na moto kivipi? Kwanza mmeniita hapa mnakula miogo, muone hata aibu wanaume wazima mmeshinda hata kununulia miogo hata 200 tu imewashinda.
Nasikia na wadudu.
Ah, sungula.
Oh. Nusu aende. Oh, dada wewe ndoka bwana.
Kwa hiyo mmeniita hapa mje mnidhalilishe au?
Kukuzalilisha wapi si ukweli?
Sema zangu. Baba Vunda.
Nyie vipi? Labda wewe kaka nikuulize. Maana hapa naona kuna kitu labda umekiongea. Umeniambia mimi na wadudu. Nina chawa, nina kunguni. Sikuelewa afu mtoto wa kiume unakuambia. Kipi? Ndio mmeniita mnidhalilishe au mfanyaje?
Wewe si uende?
Niende mbona siwaelewi eh? Baada ya aibu nimwatie aibu hapo mnaelewa si uende? Aibu zenu hizo eh? Hamuoni hata haya. Yaani mmeniita mmeshoa point, oh ana wadudu, ana wadudu, na wadudu gani? Na kunguni.
Nilikwambia.
Yaani kilicho nkawepo sicho kakielewa, shida sio shida, ila shida kuileta shida kwenye shida, hiyo ndio shida.
Kwa nini mmeniita hapa mimi nije kuwachukua nyinyi mkafe au sijaelewa kutangulia yeje?
Bwana wewe nenda bwana huyu vipi?
Hamna lolote aibu zenu nyie.
Huyu bwana huyu.
Hamna lolote.
Nenda bwana, nenda.
Ndio naenda lakini nimewatia aibu.
Nini bwana, nenda bwana. Huyu atakuwa.
Walimu mnaita walimu afu mnakula miogo ya 200.
Wewe untia aibu nani? Mtu mwenyewe na makenya chini huko, mtu amepasuka pasuka miguu. Yaani madimbeni huko unaingiza mguu kwenye matope.
Atakumua nani hapa? Kauwe hao hao.
Ukiona mademu anadanga danga ujue ana damu ya dudu.
Wewe abui mtu hapa.
Kula muogo twende.
Mzee mwenzangu, kesho mpate taarifa shuleni.
Kesho. Si ndo kikao kipo.
Mimi na mimi nishakwambia yule nataka nithibitishe afanye mtihani.
Yaani kinachokatakiwa umesikia? Pale mimi najua kutakuwa na maadamu yule nani, maadamu mweupe mweupe yule. Yule naye ana domo domo kudopoka sana yule maadamu nani yule mweupe yule.
Yule kidogo namuonaga msabu. Kuna yule mweusi.
Wewe wale wote aliyekasuka nywele kama jongozi mfanya hivi yule, Zazuchu yule.
Si mwelewi yule.
Kuna yule alafu kuna yule anakavaa usungi yule na yeye. Yule naye usimuone weusi wale kudopoka sana.
Kama bure.
Ni mwenye mazi zetu ya nani nani na kuna yule wa wazazi yule. Sasa sisi tukifika pale ni kulopoka tu, kuongea ujinga, kusipiki ujinga.
Mimi nitafukuzwa hata shule mbona?
Sisi kila kitu wanakisema nani huyu abaki sisi hatutaki.
Kushoto.
Kushoto.
Wao huku sisi Afanye mtihani mwaka huu.
huku. Tukishindwa twende kwa Zedonald tukachukue dawa yule afukuzwe. Zedonald si mganga Au anaibia tu watu.
vizuri sana. Ile fundi
naenda kwa Zedonald basi kuna mwanafunzi pale afukuzwe. Kula twende.
Sasa tuwai.
Twende chukua pita kula njiani basi.
Leo kipindi changu cha kwanza nenda kupiga bakola.
Jua sisi walimu wa kijijini hatuna formula, hebu kunywa
pilipili mzee mwenzangu.
Kunywa mchuzi.
Tabaliwa kule.
Tupo hapa kwa ajili ya kujadili swala zima la mwanafunzi aitwaye Maisara juu ya kupata ujauzito akiwa shuleni. Kwa hiyo tunatambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya shule ikiwa yeye ni mmoja kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo nimelileta kwenu swala hili kama walimu wangu, ni jinsi gani Maisara ataendelea na masomo au arudi nyumbani, yaani tumfukuze shule kwa sababu amepata ujauzito.
Na labda mimi hapo mkuu nilikuwa na maoni kidogo ya kuzungumza hapo. Kutokana na Maisara amesha kakiuka kabisa nani itifaki zinazokazingatiwa. Kwa sababu mwanafunzi akisha kafikia hatua anashika ujauzito aliyakuwa mwanafunzi tayari amesha kakiuka maadili ya Tanzania au maadili ya masomo saizi. Kwa hiyo mimi wazo langu kubwa kwa Maisara kwamba tumfukuze shuleni hapa, tumtoe.
Hapana. Ili mwalimu mimi sijafiki. Maisara darasani kwangu kwanza namtegemea sana, yaani mwanafunzi yuko vizuri sana darasani kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu yani asimamishwe kwa muda, akajifungue, akishajifungua arudi shuleni kwa masomo.
Hapo mwalimu.
Siko mbali sana na mzee mwenzangu Kamevunda, huyu mtoto afukuzwe shule. Kwa sababu tukisema tumwache asome watakuwa na kazi ya kupeana mimba, tunawaacha wanarudi shule, tutakuwa tunaharibu. Mimi upande wangu huyu afukuzwe shule.
Mwenyekiti wa bodi ya shule unasemaje?
Mimi mkuu nichangie tu na kusema kwamba huyu mtoto asifukuzwe shule, ila asimamishwe shule. Akajitazamia hali yake, zeni akishajifungua basi aweze kurudi shule aendelee na masomo. Kwa sababu hata sheria zetu za nchi sasa hivi zimebadilisha kwamba watoto wakipata mimba maana watasimama shule mpaka watakapojifungua, watarudi tena shule wanaendelea na masomo. Lakini kusema tumfukuze na kwa tumtendee haki. Kama mfano mwalimu pale anavyoongea ni mtoto ana kipaji kizuri nini. Kwa hiyo mimi la kwangu ndio hilo tu.
Ni kweli kabisa, mimi nakuunga mkono. Mkuu, mimi naomba Maisara asifukuzwe shule. Ila tu tumpe muda mpaka pale atakapojifungua zeni arudishe shule.
Sasa mimi niseme kitu kwamba hiki kikao sio cha mwisho. Mimi kama mkuu wa shule nitakwenda kwa afisa elimu kata kumuelezea swala hili ili tupate ushauri kutoka kwake, na mwenyekiti wa bodi ya shule utaenda kukaa kikao na wazazi ili tufike mwafaka. Sawa jamani?
Sawa.
Shangazi, Mimi hapa naondoka huku ishanuka.
Mwana. Wapi?
Mimi natembea huko ile issue ya nani binti Maisara yule. Wagambo wananitafuta kwa kila kona. Yaani hapa saa hizi naondoka. Kwa hiyo naomba na kuomba sana. Mimi saa hizi naelekea zangu Ilonga. Mtu yote akija kuniulizia mwambie kaenda hata Dar au Mwanza popote pale mtajie. Usije ukaniambia wapi nilipoenda, na kuomba usije ukanichoma shangazi. Mimi naenda, sina muda wa kupoteza.
Haya mwanangu.